Nilivyokukuta. Bora nilivyokukuta. Wewe una akili timamu? Una akili timamu wewe? Wanawake kwa nini akili timamu mnakuwa hamuna? Kilichokufanya wewe pelenche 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 na miguu yako hiyo ukaenda kumwambia mke wangu zile habari tulizoongea kwa nini?
Oh, Mshenga Mtata.
Naam, naam, naam.
Habari ya utokako?
Huku nitokapo ni salama kabisa.
Haijambo familia yako?
Familia tena ni wazima.
Nashukuru Mungu tumuonana. Maana siku mbili hizi nakutafuta utafikiri natafuta pesa.
Unanitafuta mimi?
Nakutafuta wewe Mshenga Mtata.
Vizuri vizuri, kwa sababu lazima nitafutwe, ni mshenga hapa mtaani kwetu.
Hilo linafahamika, hakuna la kupinga.
Sasa.
Okay, twende kwenye mada Mshenga Mtata. Mimi nimekutafuta na ombi moja tu. Nimekaa unajua muda mrefu sana nyumbani. Nimeshakaa we mpaka sasa imefika kipindi nimeshachoka maisha ya nyumbani. Nimezunguka wewe, nimetafuta mchumba wewe, mahusiano yote, lakini naona kama vile yamegonga mwamba. Kwa hiyo yani mimi kutafuta kwako wewe, shida yangu unitafutie mchumba kwenye pilika pilika zako za ushenga. Ukisikia mtu anataka mchumba nini, unifanyie mpango na mimi uniunganishie, nataka niolewe.
Yaani unataka kuolewa?
Mimi nataka niolewe, nataka mchumba bwana Mshenga Mtata.
Sasa Zuu, nikwambie kitu kimoja. Unajua kitu ulichokifanyia kwanza kitu kizuri na jambo zuri sana, kwa sababu umeangalia, umeng'aza kwa macho yako, ukajua moja kwa moja mtu wa kumfuata ni bwana Mshenga Mtata.
Asi unajua wewe ndo engineer hapa.
Hiyo ndo professional yangu. Kwa hiyo mimi sitatoka humo, lazima nifanye unavyotaka.
Tumeelewana? Kwa hiyo nikuondoe hofu.
Nakuelewa.
Nikuondoe hofu. Nikwambie kwa kifupi tu. Mke, mume umepata.
Ah, usinifurahishe hivyo bwana, mume nimepata wakati simuoni.
Mume umepata kwa sababu pale kwangu hawakauki. Hawakauki. Yaani nikikwambia hawakauki, umeona huu mguu nimetoka nyumbani sasa hivi. Yaani hapo sangine mtu tayari kasha kuja anataka mke. Yaani pale kama kisima, yani watu wanakuja kuteka maji muda wote.
Basi sawa, nitashukuru Mungu kama kweli nimepata.
Mume umepata kabisa. Sasa unajua sisi ni watu wakubwa. Watu wakubwa bwana, lazima tuwe. So unajua, labda nikuulize jambo moja.
Jambo gani?
Utaweza kweli?
Ah, mshenga mtata, mbona hivyo? Mimi nisiweze na nini kwa kuniangalia? Kwani sijatimia au? Siwezi kitu gani hicho ambacho nisichokiweza?
Mzue. Mtoto bado mbichi wewe, bado mbichi.
Kama unavyoniona yani mshenga mtata.
Unalipa. Ila nikwambie, midhali umesema unaweza. Ondoa hofu kabisa. Ondoa hofu kabisa, limeisha hilo.
Oh. Basi nitashukuru sana mshenga mtata.
Sawa sawa.
Naomba Mungu akufanikishie kwa wepesi swala lako.
Ah, poa poa.
Haya, mimi nikuache.
Haya.
Vipi bwana?
Safi.
Mshenga mtata.
Ya ndo mimi.
Bwana niambie.
Kama kawa.
Huko utokako kwema?
Huku nitokapo mke wangu yuko salama kabisa.
Sawa. Bwana, mimi kuna vitu vinanichanganya sasa, inachanganyikiwa kabisa kuhusu huyu mwanamke ambaye mimi nataka nimuoe. Kila siku mshenga wangu unanirusha rusha, mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, mara kesho kutwa. Unajua mimi nataka mke bwana. Na wewe na mke wako mnaishi pale, kuna raha ipo. Mara anakufulia nguo, Mara anakuoshea nini nini, mara anakupa maji ya kuoga, nenda kuogesha, na mimi nataka hizo raha ujue. Sasa cha kushangaza wewe ulichukulia uzito wakati barua mimi nimeshakupa upeleke, pesa ndogo ndogo nakupa nini kama kawaida, lakini mimi mke kila siku nanirusha mara kesho, mara kesho kutwa, mara nini. Lini? Mimi nataka nioe. Namtaka mwanamke bwana.
Nisikilize kijana. Unajua unavyoropoka hivyo, unavyoongea kwa sauti, unatoka. Yaani unaniharibia kazi. Hivi unadhani mimi hapa ninavyojulikana, sio utajua mimi hapa nadhulumu watu? Ndugu yangu unaniharibia kazi. Kwa hiyo ukija inabidi uje kiustaarabu. Sawa? Na mimi nakuwa nakuelewa. Sio unakuja unalopoka lopoka. Wewe sio unataka mke.
Kwa nini nifanyie hivyo mshenga mtata? Alafu wewe ni mshenga ambaye uliniambia kwamba wewe una mavyeti yako ya kutosha. Ni mshenga ambaye mzoefu, Lakini sasa mbona unanipeleka mbele mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, mara kesho kutwa? Mimi nataka mwanamke nioe. Nina hamu hamu hapa, nataka nioe bwana.
Unajua kijana unaongea sana. Inaonekana kazi wewe unaiweza. Kazi wewe ya kwenda kule kuchukua mke unaweza. Nenda sasa kachukue mke.
Ah, saje mimi wakati wewe ndo mshenga?
Mimi ndo mshenga lakini naona unanizidi maneno. Nenda kachukue mke.
Ah, siwezi kwenda mimi, kazi nishakupa wewe.
Sasa nisikilize, wewe si unataka nini? Unataka mke? Unataka mke?
Ndio.
Ah, sasa wewe usijali. Cha msingi hapo mzee, fanya hivi mazingira.
Au unataka hela?
Unauliza maswali je?
Kila siku tukikutana unataka hela, lakini rafiki yangu mimi sasa siko vizuri bwana, tutaongea.
Sasa utapataje mke?
Nitapata mke. Unifanyie mpango tu bwana. Sasa sina hela bwana, rafiki yangu bwana.
Ni chache bwana.
Baadaye nitakupitishia.
Haya bwana.